Nivunje nihakikishe leo lazima niwepo. Kwanza, Mheshimiwa, najua unatambua sasa hivi kama kuna shirikisho rasmi, shirikisho la sanaa Zanzibar, na mategemeo yetu au mategemeo yangu kama mjumbe, nilitegemea katika mwaliko huu, katika meza kuu atakaa hapo rais ama katibu wa shirikisho, sababu naamini hii siku hii ya leo umetuita, lakini pia ni kutokana na nguvu kubwa ya shirikisho kuweka press na mpaka ikafikia hii siku hii ya leo. La pili, kuna hotuba yako moja nilisikiliza ukasema zamani uliwahi kuongea na wasanii na ukasema wasanii tupendane, wasanii tunapendana. Ukasema wasanii tu wabunifu, wasanii wa Zanzibar ni wabunifu by talent, na tunajitahidi sana. Na kwa hii Tanzania sisi ni ma game changer hapa Zanzibar. Game ya Tanzania haibadiliki bila sisi Zanzibar kubadilisha, na tunaitangaza all over the world, tunaitangaza Zanzibar na tunaingiza si kijamii tu, hata kiuchumi. Zanzibar sanaa tunaichachamsha utalii kwa sababu ya sanaa Zanzibar, lakini bado hali ni tete. Hata mimi mapendekezo yangu ni tunahitaji, nahisi kwanza mficha jeshi hawezi kuzaa, lazima tuseme wazi. Tunahitaji baraza la sanaa, watu ambao sahihi, wenye weledi, ambao wataweza kuja na mikakati hii sanaa, huu ni ubunifu. Hata kama yeye si msanii, lakini tunahitaji mtu sahihi ambaye atakuja kukaa chini na wadau kusikiliza na kuweza kubuni mbinu na mikakati. Lakini chengine kwangu, hakuna kitu kizuri kama elimu. Nimetokea kwenye chuo DCMA, najivunia nacho, na chuo hicho nimestruggle nacho mpaka na katibu mtendaji alikuwepo na kwenye hotuba nilisoma, lakini mpaka leo chuo tunawashukuru Culture Music Club, mpaka sasa angalau umebaki still hicho chuo. Kweli katika nchi hii ya Zanzibar, kweli chuo tu kama DCMA mpaka leo kinakuwa kina struggle. Tunahitaji, imefikia kwenye point Zanzibar kama inavyotajika, ilivyoanza kutajika enzi hizo kwenye sanaa, tunakihitaji chuo.